Kuna vitu viwili ambavyo watu huwa wanavichanganya sana. Unapokuwa na uwezo wa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa ni tofauti kabisa na kuwa na uwezo wa kusababisha ujauzito. Kumfikisha mwenza wako kileleni haimaanishi kwamba basi wewe ndo unaweza kumsababishia mwanamke wako ujauzito. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hali hii inasababishwa na kutokuwa sawa kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume. Yaani, ili kuweza kusababisha ujauzito kwa mke wako, mwanaume unahitaji kuwa na mbegu bora tena zenye sifa zote. Wakati kumridhisha mwanamke kwenye tendo wala hakuhitaji mambo ya sifa za mbegu. Sasa ni kwa nini mwanaume unaweza ukamudu tendo la ndoa vizuri na ukamfikisha mwenza wako kileleni, lakini ukashindwa kumbebesha mwanamke ujauzito? Sababu ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni uchache wa mbegu, kwa maana ya kwamba kwenye kila goli moja la mwanaume kunatakiwa kuwe na mbegu zaidi ya milioni 15. Sasa zikiwa mbegu chini ya milioni 15 hauwezi kusababisha ujauzito kwa mwanamke. Sababu ya pili ni mbegu za kiume kutokuwa na energy ya kutosha, kwa maana ya kwamba mbegu zinakuwa hazina uwezo wa kupenya kwenye yai la mwanamke na kwenda kulipevusha na kusababisha ujauzito. Sababu ya tatu ni hali duni ya mjongeo wa mbegu, yaani mbegu zinashindwa kuwa na spidi ya kujongea kulifuata yai. Lakini pia sababu nyingine ni ulinzi wa mbegu. Kwa maana yake ni kwamba korodani zinakuwa hazizalishi majimaji yale ambayo yanalinda mbegu za kiume, na hii inasababisha mbegu zinapotoka au zinapozaliwa zinatoka zikiwa zimekufa kabisa kwa sababu zimekosa ulinzi. Kwa hiyo basi kumridhisha mwanamke kwenye tendo la ndoa haitoshi kumsababisha mwanamke huyu kupata ujauzito, bali unatakiwa kuwa na mbegu zenye sifa zote hizo ambazo nimezitaja hapo ili kuweza kumsababishia mwanamke wako ujauzito. Kwa sababu hii inaweza kupelekea mbegu kufia njiani kabla ya kulifikia yai na kwenda kusababisha ujauzito.